Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Ndugu zangu wa Tanzania, jukumu ya kuondoa Chama cha Mapinduzi ni sisi wana Mbeya, ni sisi wa Tanzania. Tunahitaji tuwakatae kwenye box la kura kwa nguvu zote, na sio tu kuwakataa kwa kura na kuondoka. Tripu hii kila ukimwona mtu amechoka na maisha, amechoka na taifa lake. Tunaishi katika nchi yetu kama wakimbizi, tunaishi katika nchi yetu kama wageni. Ni kwa sababu tumekosa uhuru wa fikra, tumekosa uhuru wa mali zetu wenyewe. Ukimwona mfanyabiashara anaiogopa serikali, mfanyabiashara kusema mimi ni Chadema anaiogopa. Ni nchi gani tunaishi? Ukiona watumishi wanaogopa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ukiona wamachinga wanaogopa kusema mimi ni Chadema. Nchi hii ina vyama vingi vya siasa na ni uhuru wetu. Tunahitaji kuwa wanasiasa, kuchagua vyama tunavyovipenda, kuchagua chama ambacho kitatusimamia. Naomba jambo moja, tuunganishe nguvu hizi serikali za mitaa. Tunahitaji kuwakimbiza wenye viti kwa nguvu zote. Tupige kura, tulinde kura. Atapiga kura akae pembeni. Tukiiachia Chadema haitoitoa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji Watanzania kiujumla tuunganishe nguvu, tukubali tumechoka, tukubali tumeteseka na hii serikali. Tunaenda kuunganisha nguvu kuing'oa madarakani. Dada yangu tulia huko ulipo, jiandae, tulipo hii tutakurudisha Rungwe kwa viboko vya kura. Wana Mbeya wamechoka, wanawake tumechoka, watoto wamechoka, wanaume wamechoka. Makamanda people.
Hakuna mkataba wowote wa serikali unaofanyika barabarani. Ukikuta mkataba unafanyika barabarani, wanawadanganya. Leo hii njia nne ni ndoto kwa sababu hela hakuna. Kwa hiyo msipobadilika, akili ni nywele, cha kuambiwa changanyeni na zeno. Asanteni sana.
People Chadema, ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu zangu, nianze na viongozi wangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa katibu wa mkoa, makamu mwenyekiti wa kanda na viongozi waandamizi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Mbeya, nimepewa dakika 5, mimi niongee dakika 3 tu. Mimi ndio naitwa China wa China, don't kubeba. Nimekuja kumhakikishia mwenyekiti wa kanda kwamba mimi siungi juhudi kaka, na nimeona nifanye hivyo kwa sababu nimepokea simu nyingi. Niwashukuru sana wana Mbeya, baada ya ndugu yangu kuingia kwenye mapambano kwa sababu anataka vyeo akakimbia. Mbeya nimepokea simu nyingi sana. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanifahamu, ni mbunge wa wananchi Mbeya vijijini. Nilisimama na mzee wangu mzee Njeza anayesema Mbeya vijijini tumeletewa mabilioni na mabilioni, lakini hali ni mbaya. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, niliyekukabidhi kijiti, mimi ni mstaafu ndugu zangu, nimekaa miaka 10, mumenipa ushirikiano, nimefanya na nyinyi. Mwezi wa 4 nimekabidhi kijiti, hatimaye nimekuja kumhakikishia mdogo wangu baada ya kupiga simu sana kwamba umepumzika sasa, filimbi imelia, tunataka uingie kufanya kazi, tunakukabidhi jimbo. Kaka, niko pamoja, tutafanya kazi. Lakini jambo la pili, ninataka tu niache ujumbe huu. Ndugu zangu, Mbeya hatuna sababu ya kuzungumza na kuongea mambo ambayo serikali ya CCM inayafanya. Mimi nimekuja niwakumbushe tu kwamba kazi tulionayo Mbeya, kuna watu wachache hapa katikati kwa miaka 5 Wamepokea pokea turushwa taturia, wamekopeshwa tubajaji. Ninaombeni, kuna watu wanafikiri siasa hii ukiwa mfanyabiashara ukaikwepa utaikuta kwenye kodi, ukiwa ni mkulima utaikuta kwenye ushuru, ukiikuta ni mwachinga utaondolewa, utapelekwa pembeni. Sasa ninaombeni, tuna kazi moja. Hoja sio ubunge hapa, hoja sio udiwani, hoja ni kumng'oa rais madarakani. Samia atoke madarakani, tutengeneze serikali mpya. Sawa sawa Mbeya? Kote tulikoenda wanaamini Mbeya ndio mtafanya mabadiliko. Mimi nimalize kwa kusema na waombeni, kuna katibu wa CCM na naomba nyinyi mnaochukua mwambie. Katibu wa CCM anafanya vikao, ana daftari la kudumu, anaandikisha. Na hivi ninavyosema tunamaliza kulikusanya, wameandika juu. Na mimi naomba nyinyi ambao mko kwenye mitaa, hata kama ni mwana Chadema mwambieni mwana CCM, mkaliangalia lile daftari vizuri. Wameandika juu Chama cha Mapinduzi, alafu hapa chini wameandika Tume ya Uchaguzi. Taarifa iliyopo ni kwamba wameona jiji la Mbeya watashindwa, wanatengeneza document fake ambazo wataingiza siku ya uchaguzi. Sasa niwaombeni Mbeya, habari ya mita 100, huyo mtu aliyetunga kaka yeye na mama yake, sisi tutapiga kura, tutakaa mlangoni. Watumieni salamu kwenye kituo cha kupigia kura, jitahidini asiwepo mtu akaja na kopo la maji. Jitahidini kila mmoja kalinde kura anavyotaka. Mmeshaona hata wenzetu wanaofanya kazi maeneo yote kwenye mabaa, angalieni wenzetu wa Masai mahala popote walipo, wana rungu, wana nani yao, panga lao hapa. Sasa nyewe mnalinda kura kienyeji yenyeji, watatuingizia mwaka huu. Waambieni tutapiga kura na tutalinda kwa silaha yetu.
Hakuna mtu kupita bila kupingwa. Ukisikia mwenyekiti wa Chadema ameunguliwa na wa CCM ataunguliwa, iwe mvua iwe jua. Tumechoka kutawaliwa na watu ambao hawajapigiwa kura. Ni nchi ya ajabu duniani, haijawahi tokea dunia nzima kuwa na watu viongozi ambao hawajapigiwa kura. Kwa Tanzania sisi ni watu wa ajabu sana. Nchi hii inakwenda sio, lakini niwahakikishie, mimi ndio mwenyekiti, natangaza leo hakuna mgombea wa Chadema atakayeenguliwa, hata huyu, hata mmoja. Akianguliwa tu sisi wanaanguliwa bila kujali ataanguliwaje. Hiyo imeshaisha. Ndugu zangu, nina mwenyekiti mwenzangu toka Mbeya vijijini. Karibu mwenyekiti. Unajua chama hiki bwana, demokrasia iko vizuri. Mama hapa ndio mwenyekiti wa wilaya Mbeya vijijini. Karibu sana mama.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, mwenyekiti wangu wa mkoa na waheshimiwa viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Asanteni. Kwa majina ninaitwa Getruda Japhet Legesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka pale Mbeya DC. Karibuni sana Mbeya DC. Nataka tu kusema neno moja na kwa dakika moja. Wanawake wenzangu, tujiamini. Tukijua kujiamini, tukijua sisi ni kina nani, wala hatutopata shida kuiondoa CCM madarakani. Hatutopata shida kumuondoa Samia madarakani. Tumeongozwa na Chadema kwa kipindi kirefu, mmeona tulivyovifanya Mbeya mjini. Kutawaliwa na CCM ni kitu cha kipumbavu sana. Hasa nitoe hamasa kwa wanawake wenzangu. Vifo vya wanawake vimezidi sana mahospitalini, gharama zimekuwa juu, hali imekuwa ni ngumu kupita inavyofikiria. Wanawake tunahangaika kila kunapo mikopo kila siku, vikundi kila siku, wanamama wanakimbia nyumba zao kwa kuacha watoto ambao wanaitwa machokolaa. Mama Samia leo anaita watoto wetu machokolaa kwa sababu wakina mama hali zimekuwa ni ngumu, wanaongezea kila siku vikundi kila itwapo leo. Hela hizi hizi tunazolipa kodi wanawake. Wanawake tujiamini, wanawake tushikamane, na wanawake tukisimama ndio tunaweza kulikomboa taifa hili la Israeli. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Wafanyabiashara wa jiji la Mbeya, naombeni sana tuiondoe CCM madarakani. Twendeni tukajiandikishe kuondoa wenye viti wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi walioko kwenye mitaa yetu. Twendeni tukaiondoe CCM kwa kupiga kura. TRA, kodi ni kubwa, tunaomba legezeni kodi. Samia, naomba unisikie, wekeni kodi rafiki kwa wafanyabiashara. Sisi wafanyabiashara hatuogopi kulipa kodi, tutalipa kodi kwa hiari. Punguzeni vati hii 18%, tunaomba tulipe 5%. Mfanya biashara huyo huyo, leseni, service levy, mabango, bidhaa moja tunalipa watu 20. Tunaomba Mheshimiwa Rais tuondolee hii adha, lakini pia nikuombe tulia. Jiji la Mbeya tulikuwa na mbunge ambaye alikuwa anaweza kuwasemea wana Mbeya, lakini sasa hivi hatuna mbunge, hatuna mtu wa kuwasemea wana Mbeya. Tunaomba CCM acheni siasa, barabara mbovu, afya kwa kina mama, shule, watoto wetu tumewapeleka mashuleni wanazunguka na mabegi mgongoni, ajira hamna. Peoples, kwa sababu ya muda, niwaombe wana Mbeya wote tuendeni kwenye kata zetu na mitaa yetu, tuende tukajiandikishe kwenye daftari ya kudumu kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Bila hivyo tutateseka milele.
Ndugu zangu na Mbeya, mimi naitwa Pasco Yohana Onga. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Namshukuru sana kakaangu Sugu, alinipokea pale Dodoma bungeni, mimi na Mwakajoka, akatuonyesha kwenye korido za bunge. Kaka, asante sana, shukuru sana. Lakini ndugu zangu, mwaka 2020 niligombea tena ubunge Mbozi, nilishinda zaidi ya wapiga kura 100,000 wa Mbozi. Niliweza kupata kura zaidi ya 80,000 na kitu. Yule bwana wa Mbozi anaitwa Yahaya, wengine wanamuita Mwenye Songole, Mbozi tunamuita Yahaya, maana yake hana anwani, si ndio? Hakufikisha kura 12,000. Tulimpiga kipigo cha mbwa koko. Sasa Mbozi wamenituma ndugu yangu Sugu, wanasema Mbozi wako tayari, Tunduma wako tayari, tuongea Mwakajoka, Voo wako tayari, lakini pia Momba wako tayari. Katika majimbo ya mkoa wa Songwe majimbo 6, wakibahatika kupata jimbo hata moja, hawa jamaa kwa kweli watakuwa na bahati sana ndugu zanguni. Kwa ndugu zangu na Mbeya, ninaomba muweze pia kupambana ili tuweze kuwapiga hawa jamaa. Sasa nilipokuwa nakuja mahali hapa, kuna mtu mmoja akasema, unajua usimseme Msigwa jukwani, mtakuwa mnampa kiki. Ni kweli tulikuwa tumeamua kumpuuza, si ndio ndugu zangu? Tuliamua kufanya nini? Kumpuuza, kwa sababu tuliona kumsema Msigwa ni sana kupiga bomu mochwari, sawa sawa. Hivi unaweza kupiga bomu mochwari? Siwezi, si ndio? Ameamua kuunga juhudi, ameamua kununuliwa kwa bei ya chapati, mwache aende zake. Chama hiki kilikuwa na Dr. Slaa, aliondoka chama kikulumba, si ndio? Chama hiki kilikuwa na Zitto Kabwe, aliondoka lakini akikulumba, uongo kweli? Chama hiki kilikuwa na kina Silinde, waliondoka lakini akikulumba, uongo kweli? Amekazana eti unajua Chadema hakuna demokrasia. Yaani umekuwa mbunge mara mbili, umekuwa mbunge mara mbili toka 2010 kaingia na Sugu kupitia chama cha Chadema. Ameshinda kura za maoni ndani ya chama, ameenda kushinda ubunge kwa wananchi, ameshinda ubunge mara ya pili, Amekuja kugombea uchaguzi wenyekiti wa kanda, amepigwa na Sugu, amepigwa na kitu kizito chenye ncha kali, anasema Chadema hakuna demokrasia. Peoples, hivi mimi niwaambie ndugu zangu, pamoja na kupuuza kutopiga bomu mochwari, lakini ukiona mochwari kuna maiti imekohoa, alafu baadaye unaikaribia maiti ikashika jiwe, inabidi uanze kupambana nayo. Uongo kweli? Kwa ndugu zangu na Mbeya, niwaambieni tu kwamba huyu bwana ni tamaa imempeleka kule, ni njaa imempeleka kule, na chama hiki kama kuna mtu atatanguliza tamaa, sisi tutasonga mbele, akae pembeni. Maana yake Tanzania amechoshwa na watu wanaojiuza, ndugu zangu, kwa bei ya nyanya. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, jambo la pili naomba niwaambieni, uchafuzi wa mwaka 2019, wale waliopita kwenye mitaa, wenye vita mtaa mchongo, waliopita kwenye udiwani 2020 kimchongo, mbunge wenu wa mchongo, hao wajiandae kuaga mapema, mwezi wa 10 tunaenda kumalizana nao. Sasa ndugu zangu, hawasomi mapato na matumizi, wanasubiri misiba ndio wakafanye kazi ya wananchi. Uongo kweli? Ndugu zangu, niwaambieni, tujiandae kwenda kuwapiga na wale waliosaidia kwenye uchaguzi, maaskari, baada ya kuhakikisha wasaidia CCM, kilichotokea ndugu zangu ni nini? Kilichotokea, wamewaletea kikokotoo. Wale walimu ndio wameletea kikokotoo. Yaani mtumishi akishamaliza miaka yake 30 au miaka 40, badala kupewa kiinua mgongo chake chote, pensheni yake yote, wakasema tunakupa 33%. Yaani miaka 20 yote unalipa kikokotoo cha miaka 10 kati ya miaka 30 na 40 uliyofanya kazi. Leo maaskari ukiwaangalia, kuna mmoja aliniambia, Haonga, mtusemee, mtutetee. Nikakwambia umekumbuka sanduku la kula ulilokimbia nalo Mbozi? Kawaambie lile sanduku lile ndio likutetee. Maana yake lile sanduku ndio zilikuwa kula za kutetea wewe. Nilimkataa yule askari. Ndugu zangu niwaambieni, malipo ni hapa hapa duniani, si ndio? Hata walimu nao waliotumika kutuibia uchaguzi 2020 nao kikokotoo hakijawacha salama, 33%. Lakini pia wote waliotumika, waliokimbia na masanduku, ndugu zangu, ni hivi, Mungu hachelewi kulipa, na malipo sio lazima ufe uende mbinguni, malipo ni hapa hapa duniani. Unaweza ukajifunza njia wakati wa kwenda, unaweza ukaipotea njia wakati unaweza ukapotea wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi hatakiwi kupotea. Uongo kweli? Sasa kama walimu hawajajifunza, maaskari hawajajifunza, na hao maaskari wetu ukiangalia viatu vyao kinamuuliza ni kuue au ni kuache, si ndio? Yaani ingekuwa ni Mbozi kinamuuliza tukugojee tukuleshe, si ndio? Yaani kiatu kimeisha upande, lakini serikali imeshindwa kuwanunulia hata uniform. Hela zao za kufa na kuzikana. CAG anasema pesa zimeliwa na ma-CCM, si ndio? Sasa wajifunze, wasimsaidie Tulia jimbo hili. Jimbo hili wanamhitaji Sugu kwa sababu Sugu anatosha. Wangapi wanasema Sugu anatosha? Punga mkono namna hii ndugu zangu. Ninyi mnafahamu kazi aliyofanya Sugu bungeni, akiona anazingua hata ngumi zilikuwa zinapigwa. Uongo kweli? Hatutaki watu legelege, hatutaki mbunge ambaye yuko Dodoma kabla hajafika Mbeya barabara zimeshafungwa, eti anasubiri Tulia atoke bungeni asafiri aje hapo masaa 4, shughuli zimesimama zote, haiwezekani. Nirudishieni Sugu, Sugu anatosha. Mwaka 2025 wangapi watamrudisha Sugu? Ndugu zangu, niseme nisiseme? Katibu, kwa kumalizia, niseme nisiseme? Mnakumbuka hata swala la machinga walipopambana, walipoandamana, wamachinga walimhitaji Sugu akaja kutuliza ghasia. Leo wote katika mambo yote hayo, kumbukeni Sugu, msije mkamsahau ndugu zangu. Wafanyabiashara, kuna kitu kinaitwa service levy, si ndio? Mmeambiwa mlipe laki laki, wengine shilingi 50,000, mnafungiwa maduka. Tatizo ni akina Tulia pale bungeni. Sasa ndugu zangu, ukitaka kufukuza kichaa lazima uanze kuondoa makopo yake. Makopo ni wenye vitu wa mitaa mchongo, makopo mkiondoa makopo, mwakani anapokuja kichaa ambaye Diwani wa Mchongo anapigwa pembeni, mnaweka Chadema. Anapokuja mbunge kichaa wilaya Mchongo, mnaweka Chadema, mnakuwa mmeshamuondoa kichaa. Baadaye tunamalizana na mama Abduli aende Kizimkazi Zanzibar akaendelee kula pension. Ndugu zanguni,
Nataka kuongea mambo matatu. Uwanja huu huu waliitwa wazee, wakawaambia tunawapa bima ya afya. Mimi nalia na wazee, sifikirii na sidhani hakuna mtu ana mzee nyumbani kwake. Wazee wakapewa bima ya afya ya shilingi 10,000. Hivi ninavyoongea hapa ninasikitika, alafu nina huzuni sana. Wazee wetu wamelitumia taifa hili kwa uaminifu. Wazee wetu walitumikia taifa hili kwa uaminifu. Sijui mnanielewa. Hivi nikuulize, hata ukienda hapo hospitali ya Rwanda utapokelewa kwa hiyo bima ya shilingi 10,000? Naongea sichekeshi, ninalia, moyo wangu unavuja damu. Fikiria huyu mzee amelitumikia taifa kwa uaminifu, taifa hili. Leo unaenda kumpa bima ya afya shilingi 10,000. Unategemea nini? Niwaambie wananchi wa Mbeya, unapofikisha miaka 45, askari wako wanaokulinda mwilini wako wanakufa. Ndipo unakwenda hospitalini wanakupa dawa kukuongezea askari waendelee kukuendelea kukulinda wewe. Leo wanakupa bima ya afya shilingi 10,000 na unasema wewe Tulia ametusaidia sana. Hivi kweli inaingia akilini? Naongea kwa kusikitika. Wazee wanateseka, wazee wanalia, wazee wanateseka. Jamani, nchi yoyote iliyoendelea wanabadilisha vyama ili muheshimike wa Tanzania. Kwa nini mnashinda kuiga kwa wenzetu? Hapo Zanzibar hapo wanatibiwa ugonjwa wa figo bure. Nenda rufaa. Hivi naongea mnanielewa? Mimi sichekeshi, mjue. Ninawaambia ingia akilini, badilikeni. Hebu tubadilike. Kija chama hiki kiondoke, kija chama hiki kiondoke, mtaheshimika. Ndio maana Wanyakyusa anasema siri mienu. Sio kwamba alikosea. Mtoto mdogo wa siku moja analipa pesa. Sasa hivi mama akiwa mjamzito, baba anaumwa. Au nyewe wenzangu hamuumwi? Nisije kaa naongea hapa kumbe mimi naonekana kideo, lakini je, naongea uongo? Makamanda peoples, ninaamini kwenye kata zetu, ninaamini kwenye mitaa yetu kuna wanawake wenye uwezo. Naomba tuwasapoti wanawake wakaongoze serikali za mitaa. Naomba tusibezane wanawake. Wanawake tusibezane, tuache kubezana. Hebu tuwasapoti wanawake wakaende kuongoza serikali za mitaa. Naomba viongozi wangu wa mkoa, viongozi wangu wa wilaya, naomba mwasapoti wakina mama wakaongoza serikali za mitaa, na kama ikiwezekana tuwachangie jamani, wakaongoze. Mwingine hana uwezo wa fedha wa kuchukua ile fomu, jamani, tuambieni tuwachangie wakaongoze. Wanawake wanaweza. Nataka niwaulize, aliyeona nyota ni nani? Aliyeona nyota ni nani? Alienda kupaka mafuta ni nani? Naomba tufanye hivyo jamani, muda si rafiki. Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti na ndiye mwenyekiti wa kanda wa BAWACHA. Ninafanyia kazi hospitali ya Rufaa Mbeya. Karibuni.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa ambao ndio watakwenda kutuongoza kuanzia sasa mpaka 29. Niwaombe makamanda wote, wananchi wote, kila mmoja aende hakikisha anajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili akapate
Nasisitiza watu wote, ili asiwepo mtu wa kulalamika, mtu wa kulia, kila mtu akajiandikishe. Hilo ndio jibu letu la kwanza, ili tukaondoa hawa viti maalum waliopita bila kupingwa. Kwanza ni lazima ukajiandikishe ili ukachagua kiongozi utakayempenda. Ni kiongozi pekee anatoka Chadema. Makamanda Peoples. Jambo la pili ni rai kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya na majimbo mengine. Uchaguzi huu mdau namba moja ni vyama vya siasa. Wahakikisha wanashirikisha wadau wa vyama vya siasa ili kuja kupanga nao namna gani wanaenda kuandikisha hao watu ambao wataenda kuwapigia kura. Wafanye kazi mara moja, ili mwisho wa siku tusije tukajikuta mmeandikisha mpaka marehemu. Kwa tunahitaji hilo jambo lifanyike haraka mara moja. Lakini watu wangu wa Mbeya wanasema kila upandacho ndicho utakachovuna. Sugu tulikuwa naye hapa, Tulia tunaye leo, mavuno tuliyomchagua Tulia ndo haya. Sugu alitengeneza barabara za lami, amekuja Tulia anapindua barabara, anaweka vumbi, anatupa yale yale maumivu. Sugu anapotetea wafanyabiashara, Tulia anaumiza wafanyabiashara. Niombe watu wa Mbeya, kila mmoja akahakikisha anajiandikisha ili kuweza kupiga kura. Jambo la pili niseme leo, nimepata taarifa kwamba kuna mwenyekiti pale kata ya Iganjo ameuza nyumba ya mama ambaye amepatwa na ukichaa. Huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nielekeze viongozi wangu wa jimbo haraka iwezekanavyo, tunahitaji tukafanya mkutano wa hadhara pale Iganjo ili tukamseme huyu na tukamsaidia yule mama kichaa akapate haki yake ya msingi. Jambo la mwisho, naenda kumaliza, sitaki kumzungumzia kaka yangu Sugu, alishamaliza kazi akatuondolea mamluki kwenye chama chetu ambaye ni Msigwa. Kwa hiyo kazi ya kushughulika na Msigwa, mwenyekiti tuachie sisi wengine tutashughulika naye. Yeye ameshakuwa ni kama tishu iliyotumika, kama chumvi iliyoharibika, anastahili atupe, sisi tudili na matatizo ya wananchi. Msigwa tuachane nayo, maana ni tishu iliyoharibika. Baada ya mazungumzo hayo, niombe, naitwa Amadi Satere Andamike Mbeare, kijana wa chama, katibu wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa, karibu uzungumze na watu.
Tunapozungumza habari ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu ndio chanzo cha matatizo nchi. Kabla sijasema sana, niwapongeze sana wafanyabiashara wa SIDO. Wafanyabiashara wa SIDO mmeonyesha msimamo kwa kuto kukubali uchaguzi wenu kupangiwa na Chama cha Mapinduzi. Imekuwa ni tabia ya CCM, kila chaguzi inataka ipandikize watu wao. Ukisikia wanachagua mwenyekiti wa bodaboda wa jiji, CCM wanachomeka mtu wao. Wakichagua mwenyekiti wa daladala wa jiji, CCM wanaweka mtu wao. Mwenyekiti wa bajaji, CCM wanaweka mtu wao. Huu si uchawi? Unawachaguliaje wao watu? Watu wa usalama. Tunatulia, mnahangaika kutafuta mtu aongoze wafanyabiashara ambaye sio chaguo lao. Huu ni uchawi ambao mnafanya Chama cha Mapinduzi, na ukubariki ndugu zangu. Leo tumeona namna ambavyo CCM wanaharibu hata uchaguzi wa wanasheria. Wanapandikiza watu ambao ni wanachama wao ili kusudi waendelee kuifanya taifa hili wanavyotaka. Chadema tumesema hatuwezi kukubali. SIDO endeleeni kukomaa. Nyie mmekuwa mchagui Chadema wala CCM, ila mnamchagua mtu mnayemtaka. Maana kwenye ofisi ya soko hakuna bendera ya Chadema wala bendera ya CCM. Nendeni mkamchagua mtu mnayemtaka, msikubali Chama cha Mapinduzi kiwapangie mtu wa kuongoza. Ndugu zangu, ajenda yetu mahususi ya kuiondoa CCM madarakani inataka tushirikiane pamoja, wafanyabiashara, machinga, wakulima, watumishi wa serikali, wote mamia kwa maelfu, tuungane ili tuweze kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Hatuwezi kuwa na lugha laini, hatuwezi. Leo Chama cha Mapinduzi wanatengeneza machawa kila sehemu. Juzi wamepeleka wasanii, wasanii wamegeuka kuwa pambo ya serikali. Kila mmoja akisimama anasema mama, mama, Samia mama yetu. Mimi Samia sio mama yangu, tunamheshimu kama rais wa nchi, hawezi kuwa mzazi wetu wote. Kila mmoja na mama yake hapa, si ndio? Kwa hiyo tunamheshimu Rais Samia kama rais wa nchi na sio mama yetu. Yeye ni mama Abduli, maana angekuwa mama yetu wote tungeenda Ikulu kuomba hela. Hakuna sababu ya kujipendekeza kwa Rais Samia, yeye ni mwajiriwa wetu. Tunakwenda.
Na tuna kila sababu, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Juzi nilikuwa boda, nimeenda kuweka mafuta petroli ng'ambo kule Malawi. Bei ya petroli Malawi ni 2200, lakini ukirudi Tanzania ni 3500. Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ina kazi ya kunyonya wananchi yake. Haya mafuta yote yanapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa nini Tanzania bei iwe juu? Mnajua sukari ya Uganda 2300, Kenya 2500, Msumbiji 1900, Tanzania 4000 mpaka 5000. Nchi ambayo imebarikiwa ina kila kitu. Ndugu zangu, lazima kila mmoja aamue kufanya siasa ili kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani, na tutamwondoa Rais Samia kwa sababu tunampenda, ila hatoshi, na chama kilichopo chote ni chama cha wezi. Samia huwezi kuibadilisha. Alishindwa Magufuli, wewe utaibadilisha CCM? Hakuna kuibadilisha CCM, maana ni mfumo mbovu. Tunakikataa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni mfumo mbovu ambao umejaza uwezi. Sasa huu mfumo uliojaza uwezi, lazima kila mmoja aamue kufanya siasa. Hatuwezi kukiondoa CCM kama siasa tutawaachia Chadema peke yao. Jukumu la ukombozi wa nchi linapaswa kila mmoja atoe mchango wake kuwa badiliko unalotaka kuliona. Leo kama tunataka mabadiliko, tumechoshwa na maisha magumu yanayosababishwa na serikali ya CCM. Lazima tukubali kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni pamoja na kushiriki siasa. Unaweza usisimame jukwani kama mimi, nenda kajiandikishe, piga kura, linda kura, na tukaiondoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Peoples. Baada ya kusema hayo, nataka nitoe wito. Itakapofika muda wa uchaguzi, hatutakubali ndani ya mkoa wetu mwenyekiti yeyote wa serikali ya mtaa apite bila kupingwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.